Now, to some breaking news, a fire has engulfed a section of Menengai Crater Forest in Nakuru County. Authorities and locals are racing against the raging flames to put out the fire, whose cause is yet to be established. Now, our reporter Joan Leting is there for us. Joan, not such a good afternoon. What's happening at the moment?
As you stated, Jesse, it is not a really good afternoon right here in Menengai. The fire started early in the morning. We understand it started as early as 6 a.m. And the people here have been struggling to ensure that they put out this fire. There has not been a fire fighting machine here, or even the county has not reacted yet. We have only seen people using branches of trees to try to put out the fire. I'll just engage a few of the locals here. Will just tell us exactly what they think happened here. Karibu sana, asante kwa kuzungumza nasi. Uko live kwenye KTN. Je, ni nini haswa kilifanyika mahali hapa?
Kulingana na vile hii moto ilitokea, hakuna mtu anaweza jua hasa moto ilitoka wapi. Juu ilitoka pande ya chini ikipanda juu. Sasa jana kitu kama saa 8 hivi ndio saa mimi niliona moshi kaa imetokea. Watu walikuja wakazima pande ile, lakini sasa usiku tena ikalipuka tena ikaendelea. Kwa hivyo sasa tukaona imetokea mpaka pande hii, ndio tukakuja kuzima, lakini imetuzidi nguvu juu ni mingi sana mpaka ikaingia kwa msitu.
Ni ulivyoona ni kwamba inaweza kuwa ni mtu aliwasha ama ni nini ilifanyika?
Huenda juu hapa hakuna moto yenye inaweza tokea peke yake. Huenda iwe ni mtu labda alikuwa huku chini akachoma, ama awe alikuwa ameakisha kamoto na inayo ikamzidi juu kuna upepo mingi, labda kitu kama hiyo.
Wewe umekuwa ukikazana kuzima moto na miti, ni nini haswa, kwa nini hamujaweza kuleta maji labda?
Swala la maji hapa, yani hakuna maji ya karibu. Juu si wenyewe kuendea maji inabidi tumeendea mbali na tumeendea na punda. Sasa kusema tumzime na moto na maji itakuwa ngumu. Sasa inabidi tutumie tu majani juu ndio cheapest kuzima moto hapa hivi.
Kulingana na maoni yako, labda itachukua wakati gani ili moto huu uweze kuzimwa kabisa mpaka iishe?
Hii moto ndio izimwe, lazima kutumwe gari za fire zikuje zizime hii moto, kwa sababu ni moto kubwa na inawaka hii karibu crater yote eka karibu 200, na tujaona usaidizi yote, watu wote wamekuja hapa kuzima moto.
Labda imekuwa hivi mwaka uliopita ama imekuwaje?
Mwaka iliyopita tu kuona moto kama hiyo. Saa tunashindwa kaa kuna watu wanachoma makaa kule chini, kaa ndio wameanzisha hiyo chanzo za moto.
Alafu haswa hapa ni karibu na Menengai Crater, unadhani labda itaathiri jinsi watalii watakavyokuja ama kutaendaje?
Lazima isumbue kila mtu mpaka watu wenye wako karibu karibu, tunahofia kaa nyumba zao zitashika moto, na pia watu wenye wanakuja kutembea tembea huku saizi hawezi kuja juu hiyo moto ni kubwa sana.
Jesse, that is the situation right here in Menengai, Nakuru County. As for the conservationists, they think that probably so many species of animals have been lost here. We have birds, we have grasshoppers which have died inside here when you check. And as he stated, it's over 200 acres which have been burnt down. Back to you in studio, Jesse.
All right, many thanks, Joan Leting, bringing us up to speed. You've mentioned that the fire started in the wee hours of the morning. Perhaps let's take a look at the extent of the fire. What extent has it actually affected that particular area?
It is a huge fire, Jesse. Even as we speak, you can see fire. It has even gone into the forest right there, and it's still continuing actually. The pictures that are on right now, you can see there is still smoke, and the fire is extended to the far side of the forest. And people are still using the crude way of putting out fire, as I stated. And this is not going to help because the fire is spreading so fast and the people are few. Some have even gone back home because they have been doing this since early in the morning, and they see that there is no hope of the fire going out.
Many thanks, Joan Letting. I will definitely keep us updated on that unfortunate turn of events, the Menengai Crater fire. Indeed, the efforts will be crucial to save the forest, because we well know Menengai Crater is often christened as the magical peak and hosts a lot of activities, including hiking, trekking, biking, camping, picnicking, and a strategic campsite and photography. You know, it's located on the northern side of Nakuru, is the single largest surviving volcanic crater in the world. So due response by the county government and fighting fire mechanisms in that particular country will definitely work in stopping this particular fire. Let's